Wote mlikuwa mnalalamika. Leo hii tumebahatika, serikali yetu imekamilisha ujenzi wa barabara ambayo ni barabara ya kisasa na imejengwa tofauti na barabara nyingine. Barabara nyingine ukienda, nafikiri nyinyi mashahidi, mnakuta kuna vikokoto kokoto. Hii barabara imejengwa kwa teknolojia ambayo mwenyewe ukisafiri kutoka Mpemba mpaka hapa unakuta barabara iko smooth. Serikali ilifanya hivyo kwa sababu wananchi nyinyi mmesubiri barabara kwa muda mrefu, hiyo sababu ya kwanza. Na baada ya kusubiri sasa lazima mpate kitu kizuri zaidi. Pili, tumejenga barabara hii ili tufungue uchumi wa wilaya hii, ili tutengeneze biashara kubwa kati ya nchi yetu na nchi ya jirani ya Malawi. Leo ninaamini nyote ni mashahidi, mumeona biashara kutoka upande ule kuja huku umebadilika. Siku za soko watu wanakuwa wengi sana. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni jambo la kuishukuru serikali na Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, barabara hii ni special kwa ajili yenu. Barabara za kawaida za namna hii kilomita 50 tunajenga kati ya bilioni 60 mpaka bilioni 70. Lakini barabara hii tumejenga kwa takriban bilioni 107, mara mbili zaidi. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mheshimiwa Rais?
Hakuna.
Mara mbili zaidi. Barabara ambayo imejengwa, barabara ambazo zimejengwa kwa teknolojia namna hii ziko tatu. Iko moja iko hapa, moja iko Makete, moja iko Tabora. Barabara hii itadumu muda mrefu sana. Nalowaomba ndugu zangu, changamkieni fursa ya kufanya biashara. Tujipange, tutumie fursa ya barabara hii ili tuinue uchumi wa nchi yetu. Pili, jambo muhimu sana kwenye barabara hii, na naomba sana tuitunze barabara hii. Nyote mlikuwa mashahidi, ilikuwa ukitoka hapa kwenda Tunduma unatumia masaa kwa masaa. Sasa tuitunze barabara hii. Kwanza naomba sana wasitokee watu wakenda kuchukua mchanga chini ya daraja. Mkifanya hivyo ile daraja litaanguka. Na daraja likianguka ina maana watu wa Malawi hawawezi kuja huku na nyinyi hamwezi kwenda Malawi. Biashara imeanguka. Hilo la kwanza. La pili, ninawaomba madereva wasimwage oili kwenye barabara. Oili kwenye barabara ni adui mkubwa sana wa barabara. Sisi tuna wajibu mkubwa, mimi, wewe na pale, sote tuna wajibu mkubwa wa kulinda barabara hii. Bilioni 107 zimetandikwa kwa kilomita 50. Kwa vile ndugu zangu, nimekuja kuwapa ujumbe ili kuhakikisha barabara hii idumu.
Kata hii ya Isongole, nadhani tushukuru kwanza kwa ajili ya jambo lililofanyika kwa ajili ya barabara. Kwa kweli kama mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri alivyosema, mapato yameongezeka. Kwa robo tu hii ya kwanza, kwa ile asilimia ambayo wametupimia sisi tumeshavuka.
Amina.
Mheshimiwa Waziri, ni kutokana na jinsi mlivyotutengenezea hii barabara.